Kuna watu wengine walikuwa wananiuliza kwamba mtandao gani mzuri wa kufanyia hii kazi. Mitandao yote ni mizuri. Kinachokufanya upate hela nyingi ni nini? Kinachofanya upate hela nyingi ni kazi unayoifanya. Ila sasa kuna mtandao mmoja wa Halotel. Tumekutana tena Rabaone. Kama mara ya kwanza kufika hapo, basi nitakuomba subscribe, unaweza kusambaza videos kwa ndugu jamaa na marafiki ili tuendelee kuwepo hapa Rabaone TV. Na nimekuja kutoa tena ufafanuzi kwa mara ya pili kwa sababu nimewahi kutoa ufafanuzi kwa mara ya kwanza kuhusiana na mambo ya M-Pesa, na kama ulikuwa hujaangalia ufafanuzi huo, basi linki hapo juu utagusa, utaenda kusikiliza au kuona jinsi tulivyotoa ufafanuzi kwa mara ya kwanza. Kama nilivyosema awali kwamba kupata namba au kupata ile tili, yani kupata ile namba ya line zile za kutoa pesa na kuweka pesa, zile wanatoa bure kwenye mitandao yote, yani iwe M-Pesa, iwe Airtel Money, iwe Tigo Pesa, iwe Halotel, kote wanatoa bure, lakini lazima umekamilisha vigezo kama nilivyokuambia, lazima uwe na leseni, lazima uwe na TIN number. Siku hizi wanaomba hadi uwe na nini, na namba za NIDA au kitambulisho au ya kitambulisho cha urahia, lakini kupata line ni bure. Lakini kuna wengine wanaona kwamba process ni ndefu. Wanachokifanya wao wanaingia tu kwa mtu au wanaenda kwa mtu, wanaenda kununua kwa mtu. Lakini ukishaenda kuchukua kwa mtu lazima bei iwe ya juu. Sawa, kwa mtu bei inakuwa ya juu. Ameshafanya michakato yake yote, ameshaenda kuchukua line. Kwa hiyo atakapokuja kukuuzia yeye atakuuzia bei anayoitaka yeye. Kwa unakuta line zinauzwa hadi 200,000, 300,000 na kuendelea. Kitakachohitajika ni barua tu labda ya serikali za mtaa, basi tayari unaenda kule. Kwa sababu gani barua inahitajika? Ni kwamba lazima utambulike wewe ni mtu wa mtaa gani. Kwa hiyo ndio maana ile serikali ya mitaa lazima wakuandikie ile barua, bwana au ni fulani na hivi, na ana saini na anapiga muhuri wake. Baadaye unaenda kuchukua hiyo tili au namba ya kufanyia hii biashara ya M-Pesa. Swali kubwa ambalo nilikuwa nimelipata kwa watu ama watu wengi ambao wanauliza ni kwamba hii biashara inafanywaje? Nitafaidikeje kwenye hii biashara? Nitapateje pesa kwenye hii biashara? Haya maswali yalikuwa ni mengi sana. Labda turudi jinsi ya kufanya hii biashara. Kwamba kwanza nikwambie kwamba kwenye kila biashara, biashara yoyote ile ya pesa, hakuna pesa ambayo inapatikana bure. Sawa? Lazima uifanyie kazi. Kuna mtu mwingine anaweza akaja akakudanganya kwamba eti bwana huku tunafanya pesa za mtandaoni, ukiweka hivi unapata hivi, ukipata hivi unapata hivi, kwamba hizo pesa tunapata pesa za bure. Hakuna pesa za bure. Yaani mtu asikudanganye, hiyo pesa haipo. Ukiona mtu kakwambia bwana tunafanya hivi tunaweka pesa, anafanya kazi. Ile kuchukua ile pesa kuiweka sehemu nyingine au kuchukua kumtafuta mtu ili apate pesa, alafu yule mtu na yeye amtafute mtu ili apate pesa. Kwa hiyo ile tayari ni kazi. Kwa hiyo hakuna pesa ya bure. Nimeongelea hivi kwa maana hata huko kwenye M-Pesa hakuna pesa ya bure, lazima ufanye kazi. Sawa, ndio unaipata pesa ya mambo ya wakala. Lazima ufanye kazi ndio unapata pesa ya wakala. Niseme kwamba huku ni kwamba kazi kubwa ni kutoa na kuweka pesa. Hii ndio kazi kubwa iliyoko huku. Hakuna kazi nyingine. Kazi kubwa ni kutoa na kuweka. Basi ukiwa unafanya hiyo kazi kwa mara, yani kwa siku ukiwa unafanya miamala mingi, ndio kulipwa kwako pesa nyingi. Mfano labda kwa siku una uwezo labda wa kufanya miamala 15 kwa siku, 20, 30, hapo utakuwa haya, ukishapiga hizo 30 30 labda kwa siku elfu kumi, na ni miamala 10, miamala 15, 20 kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi. Kwa hiyo utakuwa unajikusanyia pesa kubwa sana au nyingi za kutosha. Kwa hiyo ndio hivyo, lazima ufanye kazi, hakuna pesa ya bure. Kwa hiyo kwenye M-Pesa na kwenyewe pia hakuna pesa ya bure. So wengine wanauliza, mtu mwingine wanalipaje lipaje watu wa M-Pesa? Nikiwa wakala nitakuwa nalipwaje? Sawa, swali zuri sana. Ukiwa wakala utakuwa unalipwaje? Utakuwa unalipwa kadri ya miamala yako kama nilivyozungumza awali. Na tuchukulie mfano ni kwamba kila muamala unaofanya, mfano unafanya umefanya muamala wa shilingi 1000, labda mtu kaja. Sawa, mimi ndo wakala, mtu kaja kwangu, bwana, nahitaji kuweka shilingi 1,000. Nachukua namwekea shilingi 1,000. Ile yani kitendo cha mimi kumwekea shilingi 1,000, mimi wakala nitalipwa 55. Sawa? Nitalipwa 55 kwenye kumwekea ile shilingi 1,000 yeye. Sawa. Mtu akija kwangu akiniambia kwamba bwana, nahitaji kutoa shilingi 1,000. Kile kitendo cha mimi yeye kutoa pesa kwangu shilingi 1,000, mimi wakala nitalipwa shilingi 58 kwenye shilingi 1,000 ambayo yeye ataitoa. Kwa hiyo mimi nitalipwa shilingi 58. Nataka uwe unaandika, kama ni kuandika sehemu uwe unaandika ili tuende vizuri. Sasa tuende kwenye shilingi 10,000. Mtu kaja kwangu mimi wakala kwamba bwana, niwekee shilingi 10,000. Sawa, kile kitendo cha mimi kumwekea shilingi 10,000, mimi wakala nitalipwa shilingi 236. Sawa. Mtu anakuja kwamba wakala niwekee, nataka kutoa shilingi 10,000. Yaani kile kitendo cha yeye kutoa shilingi 10,000, mimi wakala nitalipwa shilingi 238. Kwa hiyo kuweka mimi wakala nimepata shilingi 236 kwenye shilingi 10,000. Kutoa mimi wakala nimepata shilingi 238. Kwa hiyo kuna vijisenti fulani hapo vinakuwa vinapishana. Utakapokuwa unapiga mahesabu labda kwa siku unafanya miamala labda 10 au 15 kwa siku. Kwa hiyo tukuchukulie mfano wa miamala 10. Unapokuwa umefanya miamala 10 kwa siku, itakuwa tayari kama ni shilingi 10,000 10, labda mtu umefanya miamala 10,000 10, tayari wewe kama ametoa tayari utaingiza shilingi 2,380 kama umetoa, lakini kama umeweka utapata shilingi 2,300 na ya 2,360. Sawa. Kwa siku unaweza kuwa labda umefanya miamala yako labda 20 ya kutoa, tuchukulie mfano kwamba miamala 10 ya kutoa, umefanya miamala labda 5 ya kuweka. Kwa hiyo unajikuta ukienda unapiga piga mahesabu, yaani lazima uwe unaandika kila nani ndio unafanya nini, ndio unapata hicho kiwango ambacho wewe umekitoa na umekiweka. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyopata mshahara wako wa nini, wa M-Pesa unapatikana hivyo. Kwa hiyo sasa kitakacho kufanya wewe kwamba kwa siku kwa mwezi unalipwa hela nyingi zaidi ni kwamba ufanya kazi wako sehemu uliopo wewe. Je, watu wanafanya miamala mara kwa mara? Kama watu wanafanya miamala mara kwa mara sehemu uliopo, hiyo ndio wewe sasa kupata hela. Kwa maana ile miamala ya mara kwa mara, mtu anakuja anaweka, mtu anakuja anatoa, mtu anakuja anaweka, mtu anakuja, ndio wewe unavyofanya nini, unavyopata pesa. Kwa hiyo M-Pesa ndio inavyolipa hivyo. Na kitu kingine ni kuhusiana na malipo. Bwana, watu wa mitandao bwana wako makini, hawakucheleweshi hata sekunde moja. Kwa hiyo sasa, labda mfano mnalipwa tarehe 21, yaani usiku ule ule kwamba wa tarehe 21 saa 6 ile ya tarehe 20 ya tarehe 20 kuja tarehe 21, yani ile yani ikigonga saa 6 kamili ya tarehe 27 na moja, sorry, hela yako yote inajaa. Kwa hiyo kama umeshalala utaamka asubuhi tayari kitita kimeshajaa vile vile ulivyofanya miamala. Kwa utafanya kuona hela yako ilivyoingia, nimepata shilingi kwa mwezi labda nimepokea shilingi 30,000. Ni sawa na muamala wako uliofanya. Utapiga mahesabu, maana wakala lazima uwe unaandika leo tarehe kadhaa nimetoa hivi, nimeingiza hivi, nimetoa hivi, nimeweka hivi, nimetoa hivi, nimeweka hivi. Kwa hiyo wakala lazima uwe na akukahesabu ka haraka haraka. Kwa hiyo hawakwepeshi, yani hawana hata muda wa kukawizia, yani ikifika tu tarehe yenyewe ngoma inazama. Kwa hiyo unakufa na chako. Kwa hiyo ni hivyo. Kuna watu wengine walikuwa wananiuliza kwamba mtandao gani mzuri wa kufanyia hii kazi. Mitandao yote ni mizuri. Kinachokufanya upate hela nyingi ni nini? Kinachofanya upate hela nyingi ni kazi unayoifanya. Ila sasa kuna mtandao mmoja wa Halotel. Huu mtandao wenyewe unalipa vipesa vinono, yani unalipa kidogo kuliko mitandao mingine hii ya M-Pesa ya nini na nini. HaloPesa yenyewe kidogo vihela vyake vinakuwa vya juu kidogo, inalipa vizuri kuliko mitandao mingine. Kwa hiyo ni hivyo. Sasa mfano mimi nasemaga kwamba mawakala wa vijijini wa HaloPesa, kwa maana HaloPesa kijijini iko hivi, alafu nakuta labda kijiji kimoja ni wakala mmoja tu.
Kwa unajikuta yule jamaa anakusanya hela za kutosha. Mimi mwenyewe huwa nasemaga da kijijini. Alafu unakaa kwenye kijiji ambacho kidogo kina biashara nzuri nzuri hivi, kina nini kina nini, maendeleo yapo. Unapiga hela paka unachoka. Kwa hiyo ni hivyo, HaloPesa inalipa kidogo kuliko hao wengine. Ila wote wanalipa tu, haina tatizo. Wote wanalipa na hawana longolongo kwenye malipo. Kitu kingine ni kuongezea kitu cha ziada ambacho unatakiwa ukifanyie kazi hichi kitu, ukiwa nacho tu basi umewini tena. Ni lipa namba. Sawa. Wewe kama wakala hakikisha umepata lipa namba. Kwa sababu gani nimeongea hivi? Kwamba ukipata lipa namba basi utapiga hela zaidi kuliko nini? Kuliko hii M-Pesa ya kawaida. Sema tu ndo hivyo, lipa namba haijawa kivile, lakini naona sasa hivi watu wanaelekea huko, wanaelekea huko, lakini ukiwa na lipa namba nadhani utapiga hela nzuri kidogo. Kwa sababu gani nasema hivi? Kwamba lipa namba inalipa zaidi kuliko M-Pesa ya kawaida. Ukiwa na lipa namba, mfano tuchukulie mfano kwenye shilingi 10,000. Mtu akija labda kutoa shilingi 10,000, maana lipa namba ni kutoa tu. Kwa hiyo mtu akija kutoa shilingi 10,000, wewe kama wakala pesa yako ni shilingi 800 nzima. Sawa? Ana shilingi 10,000 yeye, anataka labda apate shilingi 900. Sorry, 9,000. Apate shilingi 9,000. Kwa hiyo atakachokifanya ni nini? Yeye atatoa ile 9,000 kamili. Sawa, akishatoa ile 9,000 kamili, kwa hiyo wewe kwenye ile 10,000 yake, sawa, kwenye 10,000 yake wewe una shilingi 800 nzima. Kwa hiyo unajikuta ukifanya miamala yako kama 10 hivi, tayari una shilingi zako 800. Kwa mwezi ukifanya miamala yako 100, hela ndefu. Sawa, hela ndefu. Kwa hiyo ni swala kama hilo. Kwa leo nikuache kwa mafupi ambayo nimekuambia kwamba jinsi unaweza ukafanya malipo wanavyolipa watu wa M-Pesa na mengineyo. Lakini kama utakuwa hujaelewa kitu chochote au kuna sehemu labda imekupita, uwanja upo chini hapo, unaweza ukatuandikia hapo kwenye comment, tutajibu message zako hapo, tutakujibu hapo kwenye comment, lazima tukujibu. Au unaweza ukatupigia kwenye namba zetu za simu zinazopita kila mara hapo kwenye screen yako. Nikualike tu Rabaone, gusa kitufe hapo chekundu ili tujiunge, na usikose kusambaza video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki, tuendelee kuambizana vitu tofauti tofauti vya ujasiriamali. Mimi ni kijana Nastro wa Rabaone. Kwa mengineyo mengi basi usikose kujiunga nasi kwenye video inayofuata. Lakini kama una lolote, nimeshakuambia kwamba usisite kuandika comment chini au kutuandikia kwenye namba zetu za WhatsApp au piga simu ya moja kwa moja. Tukutane video zinazofuata za mafunzo zaidi.